Sana. Kwa hiyo unanionaje mino we? Kila siku mwenyewe unachora shilingi 20, unamanya na anache anataka kurya, anache anataka kuoga, anache anataka kuvala. Shilingi 20 mweneo kila siku kweli?
Ah. Mwenzangu. Mwata ni yani heshima ikafera mpaka ndio ni ya jirani yani. Na tulikana nasi tena chimwenga. Eh? Yani shilingi 20 kala ndio makosa na ni kwamba hiyo ndio nayo. Tuelewana sasa unageluka mbia. Yani bali
So kala yangu nakugeluka, sikugeluka. Lakini mweneo usangwali mbya ukazidi. Shilingi 20 hiyo ndivyo mino ngule vitu vya chai, ngule sabuni, mfule zirango zehu, ameno shilingi 20 nendedze. Niambira uwe yangu ino shilingi 20 nayendadze.
Ni wali. Lakini sinamanya irali rwe bakaya. Eh? Watu wanalera loni. Na kwamba enza kama biashara fulani wende ende gure chitambo hilo ni sireni undaibika sisi. Ukawa nasika fikiria hiyo sasa. Mpaka ndio ni ya jirani bala kunia isewali ya mamlume wangu. Eh? Asa na hivi kwanza. Yo shiringa kuba si ungu wako. Goto sika saa 5 chenga chenga na sika saa 5. Achire sima kagule mboga hariana ngozo ziloni na kabangaize. Nabonda ba andareha tuendelea maisha.
Sawa. Vanano afere andavumirira, atu andavumirira paka saa 5. Iyu mdide naye pia andavumirira paka saa 5. Andavumirira paka saa 5. Manake sika naweza vumirira kafika saa 6 tukabie. Lakini yu mdide ndio andavumirira. Alafu heno shilingi 20 nkamgurire mamure dze arye, alafu mino nkaunde mnafu anachavyeredze arye. Kweli? Sasa enda hivi mwenyewe. Ino shilingi 20 iyo ino ya kila siku ndichirayo. Bwi. Mino sindala shilingi 20 kila siku, shilingi 20 kayongereze zikala 40 ugule mamuri unywe na chai. Mimi nagozo saa 5 uniunde mnafu wanangu arye.
Kamba zangu. Sina hiyo lengo la kunda mnavu. Amoda kwigurira tima tisama kwigurire pia ongeze. Eh? Kwa sio zangu. Mambo gandakala sawa tu, usina wasiwasi. Bila wai, kagule samaki na ongeze na mnavu anarie.
Uona mchezo sana. Sasa mino shilingi 20 siyala na kurya ndarya na nachacheza zire kunda kila mwenga nara nanzala kila mwenga ndabona akashiba na kurya ndarya. Na shilingi 20 yo byanayo. Na mino kila siku nakuvoyera tu chindu cha shilingi 10 nakuvoyera, Mwenyezi Mungu akakujalie upate kazi, upate pesa tuarye.
Ah. Sawa, warisha na maliku sasa hizi. Ila na wanya. Kutuliku nsuiri ni nuksi nuksi to haka kubongwe ngari koni. Ucha kwa Mungu kama ngai. Nangano. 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 Aita mpaka koya Aisha mata. Hebu njoo dadangu.
Kaka, naam.
Hebu kaa. Sasa dadangu, kuna jambo nilikuwa nataka kukuambia.
Jambo gani kaka?
Wajua maisha yenye tuko nayo. Wajua maisha yenye tuko nayo si yale ya kawaida.
Kweli kaka.
Na wajua ni sisi wawili tu hapa, mimi na wewe.
Ndio.
Tangu wazazi wafariki, basi umekuwa mimi ndio mzazi hapa, wewe umekuwa kama mtoto wangu sasa. Mtu yako ni huyu naye umuelewe. Sasa dadangu,
Naam kaka.
mimi nakuhimiza kitu kimoja.
Kitu gani?
Nataka ufanye bidii masomoni. Nilikuwa kusema eti mtoto wa kisichana ukimfundisha hiyo ni hasara. Hebu angalia sasa hivi. Kuna jina Martha Karua, Martha Koome, Fatuma Achani, eh? Zote faida zile zikifundisha mtoto wa kike.
Kweli kaka.
Ama ulikuwa unaje?
Kweli.
Mimi nataka usome mpaka hizo pesa za Kenya wewe unazihesabu wewe pale.
Inshallah kaka.
Wajua Ruto alikuwa kutujiebia sana kwa sababu hakuna mtu wa kuzihesabu zile pesa. Ni yeye tu. Sawa. Alafu unaona vijibarobaro hapa kwa geti hapa. Chunga navyo, sitaki kuviona mimi. Hii kwa kuharibia masomo.
Sawa kaka.
Umeelewa? Eh, na wajua ni bibi yako ndio huyo eleweke eleweke hapa. Nikija pesa kidogo ashakuja juu mpaka haya ni koroga akili. Na kazi ni za kubangaiza.
Hata usijali kaka.
Mimi nataka kufanya bidii, haya mambo kubangaiza yaishi hapa kwetu. Kwa mfano kwa wengine. Kwa kuingia nini mawaziri bwana wa bendera kwa ajili yako tu dadangu. Mimi nakuombea dadangu. Ulikuwa ushafanya fanya maneno?
Ndio. Ndio kwa twatayarisha tayarisha tumpika mboga tuwapike chakula.
Vizuri. Na wifi yako yuko wapi?
Vipi anatoka?
Anatoka wapi tena?
Ametoka nyuma.
Huyu naye anipi amani. Yaani mimi nimekuja baada ya taa. Ah, ameanza tayari kutoka toka. Sasa nende kwa tayarisha mimi niko hapa hata.
Haya, sawa.
Lakini weka akilini mambo yangu haya.
Sawa kaka.
Ah.
Sitakuangusha.
Ah. Muone bana, kuna madada kama wewe inakupatia morali pia. Hata ukitoa zile karo za shule, huoni hasara. Unaona zenda mahali kwa sababu iko siku atakuja ziregesha tena na zaidi. Ah, ni Noeli. Eh? Au la saizi minkeza ni baada ya 40 zikasira za sikuona na mbo tuko niko nyuma yuko kwa ya bano ani iko. Naambia kwa nyuma za nyumba.
Mchenza mwarobaini. Manake nasikira homa nalumwa nchizo toka jana usiku. Na nikichikwambira nalumwa nchitswa chakudali madawa. Maana kila siku kuna pesa, we sina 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 ramanga. Asaka bidi kenze dawa mwe ya chenyeji nchemushe nioge ninywe. Cheche kuanza kutulia mwenyewe.
Mchepiwe unaona na pesa. Nini ukamanya tu kwa lea reta lakini kana pesa sasa dawa tada pia inanishida kwa.
Sasa oya dawa ipate kubi kama ya kuya yenye mwe. Yonko na kupunguzire budget nkenze mwarobaini nchemushe amba ndawa ni wachikaya mwenyewe. Ama nkaenda vibaya pia.
Ah, sawa mama daktari bana. Mama yule daktari wache yenyeji hiva. Eh? Tengene vile kwa hospitali hiyo hiyo. Sawa. Nikeze wana nzala unaenza 40 ipo hadi ya ndani.
Kakala watu usimbi kakala ndani ya hospitali.
Amu daktari uchini mwangu kidogo na madawa ni hivi unayoyaenza unareha.
Kuna kutoka mdide paka kukala mfere paka kaniala mimi kubado yoga ino dawa makodonywa.
Kumamboga chisi ya hivi. Mafundi digital siku hizi.
Digital na kuna pesa digital wa vipi we? Digital wa kuna pesa. Nikuze kwa sina na nsala beka pesa mwana nsala ayo kwa nani mwanzo.
Alo basikeli mwanangano kamupa ni ungana chita kondani. Alo basikeli ngana we kondani kayiki. Ndaka hivi yangu wara kulele ni. Mama sikani wakaleka wa mwenye. Punguzi punguzi ni stress unaweza kutia stress kila wakati kizo.
Onazo lakini chikwamba kama ikavitu vya chai ili gunzu kutakuika. Na alo baskeli ndaenda we na mina gabara go maisha go.
Na nimeanza mavi tena unaona rima kuika ndani. Mtu wewe akufana kusikana iwe. Keniza inya. Anaweza kujieleza. Eh? Ana makosa yake.